Asante sana Mheshimiwa Taska Mbogo, atafuatiwa na Mheshimiwa Goodluck Mlinga. Mheshimiwa Jitu Soni ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Mimi kwanza naomba nipongeze serikali kwa kuleta mabadiliko ya sheria hii. Naomba nimpongeze Mheshimiwa Jenista Mhagama na mawaziri wote waliokuja kwenye kamati yetu. Tuliita serikali na kwa kweli kwa mara ya kwanza tulishuhudia mawaziri wanne walikuja kwenye kamati yetu na kila mtu alikuwa anajibu hoja ambazo kamati iliuliza. Tulikuwa na waziri wa maji mwanangu Mheshimiwa Aweso, tulikuwa na naibu waziri wa ujenzi Mheshimiwa Kuandika, tulikuwa pia na mwanasheria wa serikali na tulikuwa na mwandishi mkuu wa sheria za bunge CPD. Wote walikuja kwenye kamati yetu na wote waliweza kutuelekeza yale ambayo tuliouliza kwenye kamati na majibu tuliyapata. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mswada huu mimi na kwenda peji ya 14, nitachangia kile kifungu ambacho kimeongeza adhabu ya mtu ambaye anachezesha game, ambaye atamshawishi mtoto mdogo kuingia kwenye hiyo michezo na kuangalia. Hiki kifungu Mheshimiwa Naibu Spika kilikuwa kimewekwa adhabu ndogo ambayo ilikuwa inaishia 500,000, lakini kwa kuongeza adhabu kuanzia milioni 1 mpaka milioni 5 kitawafanya wale wanaochezesha hii michezo ya kuigiza na wale ambao huwa wanapenda kuwashawishi watoto kwenda kasino wataweza kuogopa. Manake tabia nyingi za watoto, Mheshimiwa Naibu Spika, watoto wengi wanaharibika baada ya kuangalia movie zile ambazo anaangalia, anapata ushawishi ambao unamfanya na yeye anasema hebu na mimi nijaribu hiki kitu. Kwa hiyo kwa kuweka kifungu hiki, Mheshimiwa Naibu Spika, wale wote ambao wanachezesha hii michezo hata kule vijijini, mikoani na wilayani wataogopa kuwaingiza watoto wadogo. Mheshimiwa Naibu Spika, kitu kingine ambacho ningependa kukichangia kwenye mswada huu, ningependa kuipongeza serikali kwa kuleta katazo la upigaji picha wa mtu aliyekufa na maiti kwenye kile kifungu cha 162. Lakini hapa pia Mheshimiwa Naibu Spika, ningeiomba serikali iongeze wigo, kwa sababu mtu unaweza kuwa unasafiri ukakuta basi limeanguka, labda limeanguka kwenye mtaro na watu wamekufa, ukataka uchukue zile picha kwa ajili ya kuhabarisha umma au kwa ajili ya kuzipeleka polisi ili ziwe ushahidi. Sasa maeneo mengi kama unavyojua nchi yetu, Mheshimiwa Naibu Spika, hatujafikia kile kiwango cha kuwa na kamera kwenye barabara zetu. Kwa wenzetu wa magharibi wao wana kamera kwenye barabara zao kila mahali. Kwa hiyo hata kama ukikataza upigaji wa picha unakuta kwamba ni sahihi, lakini kwetu sisi hatujawa na kamera kwenye barabara zetu ambazo zinaweza zikapiga picha ajali inayotokea mahali popote hata kama ni polini. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali ijaribu kuangalia kwa katika circumstance ambazo zinatokea, mtu amekuta watu wamekufa pale, anataka kutumia hiyo picha kama ushahidi, basi aweze kupiga na kuhabarisha umma kwenye kipengele hicho. Lakini niseme tu naipongeza kwa kuja na hiyo sheria, kwa sababu watu wengine walikuwa wanaitumia vibaya kupiga miili ya watu, na mfano mzuri ilikuwa ni ajali ya Morogoro iliyotokea hapa juzi. Kipengele kingine Mheshimiwa Naibu Spika ambacho ningependa kukizungumzia ni kile kipengele cha 54 subsection 2 chenye Interpretation Act Cap 1. Kipengele hiki Mheshimiwa Naibu Spika kimeandikwa katika lugha pana. Naona ingependeza zaidi kama sheria ingeainisha ni maeneo gani mahususi ambayo katibu mkuu atayafanya. Lakini kwa kuiacha tu ndani ya wigo kwamba katibu mkuu anaweza akafanya mambo fulani wakati ile bodi haipo na haiainishi yale mambo ambayo katibu mkuu Anatakiwa afanye. Naona kipengele hiki, Mheshimiwa Naibu Spika, kitampa mwanya mkubwa Naibu Spika, kitampa mwanya mkubwa Katibu Mkuu kiasi kwamba anaweza, kama ni mtu ambaye anataka kumisuse power zake, akatumia hiki kipengele cha 54 subsection 2. Ningeomba serikali ijaribu. Naipongeza serikali kwa sababu imeangalia ikaona kwamba ilikuwa inatumia pesa nyingi kuwa na huo mfuko. Kwa hiyo imeondoa yale majukumu ya ule mfuko inayapeleka kwenye wizara ya Mheshimiwa Jenista. Lakini niombe serikali hiyo division ambayo itachukua majukumu ya yale ya ile ule mfuko ya mifuko yote ijaribu kuihudumia ile mifuko ambayo itakuwa inahudumia kama jinsi ambavyo SSRA ilivyokuwa inafanya kazi zake. Isiyo tu kwamba tumevunja, kwa sababu leo kwa kipengele namba 72 ina maana tunavunja rasmi SSRA hapa bungeni, ila tutaendelea kutumia sheria zake ambazo zimeainishwa kwenye kipengele cha 72. Nafikiri kila mtu ana mswada huu anaweza akaenda akaangalia. Kwa hiyo naipongeza serikalini kwa hapo, na ninaiomba serikali kama inaona kuna vitu vingine ambavyo ilivianzisha lakini imeshaona kwamba haiwezi kaendelea kutumia pesa nyingi kuwa na mifuko ya aina hiyo, inaweza ikaleta tu pia hapa nayo tukabadilisha, kwa sababu hata nyumbani ukiona kama umefanya kitu lakini umeona akiendi, unabadilisha. Kwa hiyo sioni vibaya kwa serikali kuvunja huo mfuko na kupeleka hayo majukumu kwenye wizara, kwa sababu kuna kitengo kitaanzisha pale, kuna idara itaanzisha pale ambayo itakuwa inashughulikia majukumu hayo. Lakini niseme tu kwamba na kama kuna taasisi nyingine ambazo zimeanzishwa ambazo serikali inaona kwamba ni mzigo mkubwa kuzihudumia, basi ilete zile sheria, na niwaombe wabunge humu bungeni tuzibadilishe na tusione ubaya wa serikali kuivunja SSRA na kubaki tunatumia zile sheria zake. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa ningependa pia kuzungumzia swala la adhabu ya kulipa interest ambayo limeshazungumzwa na wabunge wengi kwa mtu ambaye ameshapewa adhabu na amekadiriwa, lakini anapochelewa kulipa inabidi alipe interest. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali haijatoa kikokotoo cha interest, na tulivyoiuliza serikali kwenye kamati yetu ilisema italeta kwenye regulation. Kwa hiyo niombe tu Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itakavyoleta regulation hizo za kukokotoa hizo interest ilete kikokotoo kizuri, isimuumize yule mtu ambaye amepewa adhabu, kwa sababu mtu anaweza kama amepewa adhabu ya kulipa milioni 100, lakini sasa interest ikawa inaambiwa kwamba kila mwezi ulipe labda milioni 20, by the time miezi 6 inaisha unakuta yule mtu anadaiwa milioni 300. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Naibu Spika, kikokotoo hicho kitakacholetwa kiwe ni kikokotoo ambacho kitakuwa rafiki, ambacho hata yule mdaiwa anaweza akakilipa. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia ni bondi ambayo imeshazungumzwa na wajumbe waliopita. Nipongeze serikali kwa kuleta utaratibu wa kuweka security bond kwa hawa wanaochezesha michezo siku hizi, kwa sababu ni wengi wameibuka wanachezesha hiyo michezo. Kwa hiyo kwa kuweka security bond ina maana mtu atakapowini kama asipolipwa ile pesa yake, ile security bond ya yule aliyochezesha mchezo inaweza ikatumika kumlipa yule mchezeshaji. Kwa hapa Mheshimiwa Naibu Spika, niombe kuipongeza sana serikali kuja na sheria hii. Niombe tu Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutumia flow hii, serikali ijaribu kuangalia sheria nyingine zote ambazo zimepitwa na wakati, izibadilishe, izilete ili tuweze kuzibadilisha hapa bungeni, kwa sababu tunazo sheria nyingi sana. Mfano tu nitoe, kuna sheria za trafiki Zimepitwa na wakati. Mtu anamgonga mtu amekufa, amevunjika mkono, lakini akienda mahakamani akikubali lile kosa anaishia kulipa 50,000. Na sheria nyingi nyingi tu ambazo zimepitwa na wakati. Niombe serikali, kwa sababu inayo tume ya kubadilisha sheria nchini, basi tume hii ya kubadilisha sheria nchini itumike vizuri katika kipindi cha mwaka mmoja, tuone ile tume imefanya kazi kubadilisha sheria zipi. Tunazo sheria nyingi sana, Mheshimiwa Naibu Spika, ambazo zimekaa, zingine ni za toka mwaka 1963 lakini bado zinatumika humu nchini, na ukiziangalia sheria nyingine ambazo si nzuri kwa wanawake, kama mtu kupewa matunzo ya shilingi 100 kwa mwezi, zote hizi ambazo ziko kwenye sheria ya ndoa ya mwaka 71, bado niombe serikali kama jinsi inavyoweza kubadilisha sheria hizi, basi ichukue tena umuhimu wa kubadilisha hizo sheria nyingine ambazo zimepitwa na wakati ili ziweze kukidhi hitaji la Watanzania wote, wanawake na wanaume. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi alikuwa ni mchango wangu kwenye huu mswada, kwa sababu nilikuwa mjumbe wa kamati na tumeuchambua kwa undani. Nikiendelea kusema mambo mengi ambayo hatukuchambua kwenye kamati nitakuwa nasema uongo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi hii.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.